Ila pala kichokozi kidogo, Ray anafunga?
No.
Afungi.
Ray Mkristo.
Nimemsikia Steven, I mean, nimemsikia ndugu yetu Steve Nyerere anatamani kuingia kwenye dini ya Kiislamu, anataka kuwa Muislamu kwa mujibu, nadhani umekutana nayo hiyo. Wewe unamsikia Baba Jaden labda Ray Kigosi labda kuja upande huu wa pili, kwa sababu unaona sasa hivi asilimia kubwa kama Steve Nyerere anatamani kuja upande huu wa pili, tumemwona Barnaba naye amekuja upande huu wa pili. Vipi bwana Ray anakuwa mtata kidogo, sio?
Yeah, mimi namuona kwamba anapendaga.
Anapenda kuwa Muislamu.
Naam, anapenda kuwa Muislamu, anavaa kanzu, anavaa nini, lakini kwenye upande wa dini kuhamia. Hata tukiongeleaga kwenye sio tukiingia kwenye utani bado wenyewe wanakuambia hajaelekea kibla. Kwa hiyo yeah, siwezi bado
Hajafikiria kabisa kubadili.
Hajafikiria kwa sababu sijui lakini kwa mimi ninavyoona anapenda, lakini hajafikiria kubadili dini.
Lakini mavazi unamwambiaje sasa leo kwenye mic ya Carrymastory kwa namna yoyote?
Mimi namwambia tu aendelee kujifikiria. Yeah, kuna msemo fulani unasemaga chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Kwa hiyo aendelee kujifikiria. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi mtoto wa Kiislamu, mwisho wa siku yeah, kwa sababu miaka ni mingi. Yeah, sijui mwenyewe.
Wewe uko comfortable yeye jinsi ambavyo unavyoishi, wewe Muislamu yule Mkristo?
No, mimi siwezi kumpangia kwa sababu yule ni ana akili na ameshakuwa mkubwa, ni mtu ambaye anaweza kufanya maamuzi, yeye mwenyewe anajua anataka nini. Kwa hiyo yeah, mwisho wa siku unaheshimu kitu cha mtu, unaheshimu na yeye mwenyewe.
Mtoto wako wa kwanza amefuata dini yako, si ndio?
Wewe Muislamu.
Mtoto wako wa pili?
Muislamu.
Mtoto wako Jaden ni Mkristo.
Bwana, acha tu.
Una maintain vipi?
Nitafanyaje sasa? Nitafanyaje? Maji yakishazoleka hayamwagiki.
Okay.
Hayazoleki wanasema maji yakishamwagika hayazoleki. So, yeah.
Na wewe ndio ulitoa jina la Jaden
Alitoa mwenyewe.
na ukaridhia.
Yaani kuna muda mzazi ukifika ukivutana kuhusu swala mzazi yote nadhani kwenye swala la mtoto kuvutana inakuwa sio vizuri. Ila ndio maana nimesitisha mkataba kuendelea kuzaa. So unaona yeye anataka mtoto wa kike alafu mimi kwa sababu kukosa mtu anakosaga mara moja, si ndio? Lakini kwa hiyo mara pili itakuwa nimekusudia hata kwa Mwenyezi Mungu wangu, kwa sababu jamani.
Kwa hiyo yeye anahitaji mtoto wa kike, si ndio?
Yeah.
Ikitokea labda kwa mfano ukasikia labda amezaa nje pembeni huko ana katoto cha kike,
Itakuwa ni riski yake, itakuwa ni riski yake.
sio unaongea tu haya, mwisho wa siku
No, itakuwa ni riski yake. Sasa kama mimi siko comfortable kuzaa tena kwa mtoto mwingine bila sijui niseme vipi hivyo. Kwa hiyo inabidi ukubali chochote ambacho kitatokea mbele. So yeah.
kwa nini wewe hutaki sasa hivi kuzaa?
No, unajua mimi umri umeshaenda.
Kwani una miaka mingapi wewe?
30 na. Mimi 30, sasa 61 sasa 62. Kwa hiyo pia sasa hivi familia imeongezeka na watoto wa marehemu dada yangu na watoto wangu. Kwa hiyo ni mama wa familia ambaye mwenye majukumu. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima niangalie future ya watoto, future yangu nisi. Kwa hiyo yeah, nashindwa kukurupuka kwenye maamuzi bado.
Sawa, so far pole sana, hatukupata nafasi ya kuzungumza pale ambapo ulipofiwa na dada yako. Pole sana. Na kitu ambacho pia mimi nikiangalia kwenye status kwenye simu yako, mara nyingi wewe unamposti.
Asante.
Nakumbuka last time tulienda Tanga, Miss Tanga tukawa naye.
Yeah. Unajua ni mtu ambaye alikuwa karibu sana, ni mtu ambaye alikuwa ananisaidia vitu vingi na sisi tuko wanawake wawili tu. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na play katika safari yangu, wa maisha yangu au vitu vyangu au kampuni yangu mpaka palipofikia kwa asilimia kubwa sana. Alikuwa ni mshauri, alikuwa ni mshika hela wangu. Yaani ana vitu, aliplay part nyingi sana. Kwa hiyo hicho kitu kila step ninayopiga nakuwa na lazima nimkumbuke kwa sababu naona kuna gap, kuna kitu ambacho kina miss. Sababu hata kwenye mapenzi yangu alikuwa anahusika dada yangu. Naweza tukagombana, unajua vile mtu unaenda unatoa, sasa hivi siwezi kumpa mama stress zangu.
Wakati Chuchu anaingia kwenye career yake ya uigizaji, ndiko ambako pia mapenzi yalizaliwa ya kwake na Ray Kigosi, si ndivyo? Si unanielewa nini namaanisha?
Sijakuelewa.
Yaani namaanisha kwamba Chuchu wakati anaingia kwenye career yake ya uigizaji ndiko ambapo pia mapenzi ya kwake na Ray Kigosi alikozaliwa, yaani ndipo mlipokutana.
Alipopatikana.
Na wakati tumekuja kwenye futari hapa nimeona kuna mapenzi fulani ya kama yanataka kuzaliwa hapa kwenye jeraha yako kule ndani, yanaendelea mle ndani ya jeraha, na hisi kama yanakuja kuzaliwa mapenzi mapya ya ndugu yetu Lukamba.
Hapo.
Au hisi kitu kama hicho?
Huwa nauliza jamani, mimi casting zangu nilizozifanya ni maanisha au kwa sababu kuna vidrama, unajua drama huwa wasanii wana drama sana, lakini sijui tuone, labda mazoea. Unajua wasanii pia wanakizoeana kwa ukaribu ndio inakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu wanaweza kuvaa husika. Yaani kwangu mimi inakuwa ni faida kwangu kwa sababu wanavaa husika, unajua wakizoeana. Yeah, kwa sababu ukiangalia kama Jessica ni msichana ambaye anachipukia bado, ya hii ni project yake ya kwanza, ni kubwa na anashuti na watu wakubwa, anashuti na Richi. Kwa sababu Jessica ndo mwanamke ambaye anacheza kama ki side chick wa nje, kidemu cha nje cha Richi, ambaye Richi ni mume wa mtu. Umeelewa eh? Kwa hiyo afu yeye ana kibenteni chake ambaye Lukamba ndo kibenteni chake, sasa ndo anapewa hela huku huku anamuonga yeye. Kwa hiyo umeona hiyo nafasi ambayo anacheza kidogo naye ina ugumu, lakini nashukuru naye ameperform vizuri tu.
Sawa, mimi nadhani tungebase zaidi pia kwenye Jeraha. Na imani ni tamthilia ambayo pia itakuja kuwa tamthilia pendwa kabisa, ingawa pia ni episode ya kwanza, sio?
Ndio, ni episode ya kwanza, lakini mapokezi pia namshukuru Mwenyezi Mungu amekuwa ni mazuri sana, na pia ile kuisubiria Jeraha ionyeshwe, unajua kila mtu yani ile alikuwa anaisubiri kwa hamu, na tumeweza ku release episode moja leo rasmi kupitia sinema zetu. Kwa hiyo comment zimekuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo so far namshukuru Mungu na pia nashukuru sana mashabiki wangu.
Kwanza pole sana na majukumu ya Jeraha. Tuseme ni pole kwanza au hongera?
Zote zote mwenzangu, maana haikuwa kazi rahisi. Yeah, kwa hiyo unatakiwa unipe pole alafu then unipongeze kwa sababu nimeweza kuthubutu, naweza nikasema.
Sawa. Sasa hivi mambo ni mazuri mpaka tuna hii ni tamthilia yako ya kwanza, si ndio? Kumiliki kabisa we kama wewe. Kuna tamthilia ya pili.
Hapana, ni ya pili. Ya kwanza ilikuwa ni Beki Tatu.
Okay. Sawa, nataka kusikia kutoka kwako utofauti wa Beki Tatu na Jeraha. By the way, sasa hivi ni tamthilia ambazo nimeiona imechukua vijana wapya, nimemwona Lukamba mle ndani, lakini pia nimemwona dada ambaye anaitwa Suzy, Jessica.
Jessica, yupi huyu?
Yes.
Yeah, Jessica. Yeah, kuna Kishtobe huyu, kuna watoto ya, kuna mwanangu yupo ndani.
Kama kawaida.
Ambao ni surprise, ilikuwa sitaki watu wajue, lakini kwa sababu ndugu yangu nimekupa hiyo ya mtoto wangu ya kakake na Jaden.
Okay. Ah, huyu ni wangapi sasa? Ni wangapi?
Huyu ni kakake na Jaden wa pili.
Ah, wa pili.
Baada ya kike anafuatia huyu hapa.
Ah. Sawa, that's nice. Ah, nakumbuka ile mtoto wako wa kwanza na yeye nilimwona alikuwa uliingia kwenye tamthilia, si ndio?
Kwenye ile iliyopita Beki Tatu alikuwepo.
Okay. Tuanzie kwanza kwenye Beki Tatu. Feedback ikoje? Jinsi ya mapato na nini mpaka imekushawishi umeingia kwenye Jeraha tena?
Beki Tatu ni tamthilia yangu kubwa, naweza nikasema ya kwanza. Namshukuru Mungu nilifanya vizuri, ambao mpaka kesho watu wanatamani Beki Tatu iendelee, yaani msimu wa 5 wa 6 hivyo. Kwa hiyo ilinipa wakati mgumu kwa sababu ndio ilikuwa ni project kubwa, naweza nikasema kwenye TV kubwa, unajua kuthubutu. Lakini imenipa pia uzoefu, naishukuru mpaka leo nimeweza kuthubutu ya kufanya Jeraha na project kubwa zaidi.
Okay. Sawa, Jeraha ni tamthilia kwa mtu ambaye hajaiona kwa mara ya kwanza, briefing, labda unaweza kumwambia ni tamthilia namna gani?
Jeraha ni tamthilia ambayo inaweza kusema ikafundisha kwa nafasi moja au nyingine, kwa sababu ina majeraha mengi, yani kila mtu humo na jeraha lake kutokana na uaminifu. Umeelewa? Kuto kumwamini mtu kupitiliza, binadamu hawaaminiki, kujiachia mtu, kumwambia rafiki yako, kumwachia free. Unajua utandawazi sasa hivi ni mkubwa sana. Ya, na pia kuna hii lifestyle hii kwamba kuna wapedeje wanalea wanaume za watu, wana visichana. Hivyo visichana nao vina vibenteni vyao. Kwa hiyo ni maisha ambayo tumeyaishi sisi, ambayo yapo, yani maisha ambayo tunayaongelea, tunayaona hivyo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mtu yote ambaye ataangalia Jeraha, kama hatamuona mtu, basi yeye mwenyewe itamgusa, atajiona yeye.
Moja kati ya clip ambayo nilikutana nayo nilihisi kwamba director ni mtu atakuwa ni mtu tofauti. Baadaye nikagundua kwamba ni Baba Jaden ambaye ni Ray Kigosi. Ni vile ambavyo yeye alitaka awe producer wa ile Tamthilia au wewe ndo ulimtaka awe producer?
Nilivyokaa nikaangalia story yangu, nikaona kabisa kwamba kuna mtu ambaye namuhitaji. Nikamuona kabisa yeye hapa, kwa the way ilivyokuwa hii kazi ni kubwa, namuhitaji kabisa kwamba tunamhitaji director mkubwa kama Ray, tunahitaji msanii. Nikamwona kabisa kuna character pia ambao hapa Ray namuona kabisa. Kwa hiyo ni project ndio ilimhitaji Ray. Yeah, sio yeye kwamba alijiamulia tu, hapana. Yes.
Sasa hivi tamthilia zinalipa tukiachana na single movies, ndio?
Kiasi, lakini bado tujafika kule, ila kiasi. Yeah.
Ugumu wa kuigiza na Lukamba tupe nyuma ya kamera. Unajua Lukamba ni mtu ambaye pia drama nyingi na nini, na ile first time mmemapproach aje aigize kwenye Jeraha ilikuwaje? Kwanza nimeona pia Ray Kigosi kamsifia sana kwa asilimia kubwa,
Lukamba, unajua mimi namjua Lukamba tofauti na hivyo watu wanavyomjua. Unajua Lukamba ana picha fulani ambayo watu wanamuona. Lakini Lukamba mimi naweza nikasema ni mwanamume au kijana fulani ambaye ni fighter sana. Umeelewa? Alafu kasha hustle sana maisha, ndio maana ile unajua ni kama mimi nikisema mpambanaji na ile mpambanaji wa kiume. Kwa hiyo nilikaa naye nikamapproach. Nikamwambia ndugu yangu mimi nina kazi, lakini kazi nikiangalia mimi nakuona wewe, tuingie mzigoni. Akaniambia basi siku ikifika tukae ofisini. Basi kuna siku akaja ofisini tukaingia, nikampa karakta yake, akacheka sana. Akaniambia mbona kama umenicheza? Yaani hapa nakuona kabisa chue dadangu unanicheza, yani kwa sababu unajua hii ndo maisha yangu, sio unajua kama anavyoongea. Nikamwambia basi naamini utaiwakilisha vile ilivyo, na kweli kwamba anapita, yani anapita kwa sababu anasema mimi siigizi, yani najiona kabisa kwa mimi nafanya kama uhalisia tu.
anavaa uhusika ule wenyewe.
Kabisa, na amejitahidi sana, amefanya mapinduzi makubwa sana. Na uzuri kwamba huko nyuma Lukamba alishatokea kwenye vikundi anasema. Kwa hiyo ame experience mafundisho. Unajua msanii yoyote ukiwa umepitia vikundi una kitu cha kuwa cha ziada tofauti na mtu akakuona tu akakuchukua akakuingiza kwenye kazi.
Kwenye Jeraha Chuchu ni nani mle? Tumuelezee Chuchu na amevaa uhusika wa namna gani?
Chuchu ni mwanamke fulani ambaye anampenda mwanamume. Huyo mwanamume naye hampendi yeye, yani mwanamume mwenyewe Mission Town, unajua ana issue zake yani. Alafu bahati mbaya Chuchu anambebea mimba yule mwanamume. Alafu yule mwanamume hapendi mwanamke apate mimba kwa sababu kuna historia behind. Kwa hiyo Chuchu mwanamke fulani ambaye ananyanyasika sana mule ndani kiukweli. Alafu sasa mbaya zaidi ndo kakaa Ray. Kwa hiyo da. Swala pumbavu.
Hivi inakuwagaje pale? Mtuambie.
Kiukweli zinanipa wakati mgumu sana, lakini ushazoea kwa sababu ni msanii na kazi itakuwa iende, basi nakomaa, kwa sababu kuna muda anakuwa mpaka najishtukia yani kwamba ile anagomba ukweli huyo, unajua ile natoka kabisa tukari, alafu kumbuka ni director kwa anarudi rudia, unajua ile anataka, kwa sababu uzuri nikisema namzungumzia Ray upande wa director, ni director ambaye anataka uwakilishe kile kitu. Wewe haijalishi utarudia mara ngapi, lakini anataka ile uhalisia. Sasa kuna muda anafoka anatoa ile sauti ambayo unajua kuna wanaume kuna sauti fulani ya mwisho akitoa unatetemeka. Kwa mimi kama na freeze. Yeah, lakini nashukuru Mungu tumeperform vizuri sana. Yeah, na imeleta utofauti kwa sababu watu wengi nadhani wanategemea wataona mapenzi mapenzi, labda Ray na tunakisiana hamna kitu kama hicho. Ray anatuelekesha.
Mnakuwaga location sometime labda umevaa uhusika, umeonyesha uhalisia mpaka Ray anasema bana, hapa kama mnapitiliza mbona?
Yeye ukionyesha uhalisia ndo anavyopenda, yani ndo furaha yake, yani mwenyewe anakuambia safi kwa sababu unakuwa unamrahisishia pige shot nyingi.
Okay, sawa. Tumeona pia umedai kwamba kuna mtoto wako mwingine ambaye pia ni mdogo wake na mtoto wako wa kike ameigiza kwenye hii tamthilia. Yeye amesimama kama nani?
Yeye ameigiza kama mtoto wa Tea ambaye mtoto wa Tea na Rich Rich. Yeah, kwa hiyo naye ana historia yake kwenye upande wa Jeraha. Story kubwa tu ambayo pia inamuhusu kabisa swala zima la Jeraha.
Sawa, kama Denzel ameingia huku, tutegemee pia na Jaden Nende.
Jade. Jade wana kuna vuta nikuvute. Jade ana kipaji sana. Mimi Jade ndo namuona sana kipaji kama cha dada yake. Dada yake anajua zaidi. Denzel anajua lakini Farhia anajua zaidi. Na Jade nikimuona ni anajua zaidi ya wote. Lakini babake hataki aigize. Sasa sijajua kama atafikiria kwa baadaye kumwacha. Lakini Jade anaigiza haswa.
Okay. Sawa, tumalize kabisa interview, uzungumzie na mashabiki wako, mashabiki wa Jeraha, Unawaambia nini?
Okay, jamani, kwanza kabisa nawashukuru, asanteni media zote, na pia nawashukuru mashabiki wangu wote, endelee kunisupport jamani. Kazi ndo hiyo, Jeraha, Jeraha ni kazi zaidi, zote ni kazi, lakini Jeraha ni kazi zaidi jamani. Kwa hiyo hakikisha umisi Jeraha. Jeraha inapatikana kuanzia Jumatatu saa 1:30 mpaka Alhamis kupitia channel ya Sinema Zetu 103. Nawapenda sana, naendelea kuwapikia vitu vizuri, ndo kwanza nimeanza mambo, ndo bulbul.
Ciao.
Ciao.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.